Alafu kuna ingine inaitwa Rexy, alafu kuna ingine inaitwa Chita, alafu kuna ingine tena ambaye ni kadogo kadogo hivi nikaita Keifanti.
Unaitwa?
Keifanti.
Kwa nini Kevin?
Kwa sababu ile ni mbinyo, pombe ambayo naona watu wamependa kuitaita na ni maarufu, na mtu akikunywa anakunja sura, na ile umbwa na yenyewe ikimfuata mtu haezi kubatasamu kwa sababu kanachangamka kama kaneogea ndimu.
Ni kakali hapo.
Kali, sifugi umbwa ambayo sio kali, ili nikiweka ng'ombe pale nilale singisi ndani.
Sasa kuna watu wanalinda.
Mimi naweka mbwa kwa sababu ukiweka mtu anaweza ikakula njama, lakini mbwa haikuli njama. Na katika ukitaka ujue kama mtu anakula njama, ukiweka oromeki, wa vijana labda ya mjini wanaweza akafanya hivyo. Lakini kwa mfano kama sisi Wamasai naaminika kwenye lindo, sababu tunakuwa ni ile watu ya kuamini sana. Ukikaa pahala unakuwa na umoja na tunalinda. Kama unaona Masai mmoja akipata kasi hapa, wanakuwa na ushirikiano. Kunakuwa na ile kitu inaitwa ushirikina, yani kama ni mtu huku mnashirikiniana. Mtu anamtwangia ndugu yake simu, anaambia niko pahala fulani, na akikuja wanakuta wanakula chakula pamoja wa Masai. Naenda wanasonga ugali pamoja wanakula, alafu kila mmoja anaenda kwa lindo yake. Na hawezi kwenda pale kule njama ati waibe, na ndio maana unaona Masai anaweza kulinda mageti yote, Kindononi, Masense, Rugubunyi, Maembe Chai, Magomeni ile Maembe Chai pamoja na Gongo ya Ndopo, kote huko utakuta ni Masai.
Uliwahi watembelea Masai wenzio wakiwa Lindo?
Sana tena nikivaa hii namna hii nikienda nacheka nao vibaya sana. Kianza kama Sinza pale madukani nikiwa nakuta ambayo wanasukasuka nyele pale. We, nafurahi nao sana tu.
Unajua kusuka?
Kusuka naweza jifundisha na nikacheza kwenye inye gwedegwede. Nilikuwa nacheza nimekaa kwenye mama moja hapa nyuma. Huku nasuka ile mama inatembea mnene. Mpaka ikawa inasema unajua na ile naye ni changamoto ati kwa sisi wa baba kama unaweza kukaa hapa. Kwa akaanza kusema iko kamera iko mbele, si tunaenda, anauliza mbona nasikia kama kuna kitu ngumu ngumu hapa? Nikaambia tuvumiliane tu mpaka tumalize kazi.
Ilikuwa nini?
Mimi yenyewe mgeni.
Changamoto kama hizo zipo.
Sana inakuwa kwa sababu kwa sisi wa baba inatokea sema kitu ambaye hatupendi kama sisi tukiwa kwenye kasi. Hatuwezi tukawa na hiyo maneno kwa sababu mkianza hiyo mahusiano kwenye kasi, kasi haiendi.
Lakini kuna baadhi ya wasanii wanapenda sana kutembea na wasanii wenzao. Wewe kwa upande wako ipoje?
Na esa kukemea hiyo kwa sababu kama umeona hiyo ambayo inatembea pamoja, unaona kwani inaendelea tena? Haendelei, ni lazima ifurugike. Kwa maana sisi wengine ndio wa kujifunza kwenye hiyo. Ni bora nikae na mama pale, tunacheza naye, tunaigiza naye, tucheke, turukeruke, tufurahi, akuje bwana yake afike pale aniite, semeji, nimwambie semeji yetu hiyo, atoke mke wangu kule akuje pale waseme wifi yao basi. Lakini sio tukae tuanze kupiga cheers, sio kweli. Mkae mwanze kubadilishana damu pale, alafu baadaye mwanze kugombana, kasi ifurugike. Na lengo ni kasi, na mashabiki wapokee kasi mzuri, na sio kasi unafanya wakati una stress ya mapenzi.
Ufanye kazi ukiwa umetulia.
Ukiwa umetulia na ili ya kuheshimu, ukimwagiza kwamba fanya hivi na ukitoa maelekezo yafanye, ni lazima uhakikishe kwamba haufanyi naye kitu mbaya.
Aise, bwana Masai, katika tasnia yenu ya uchekeshaji kuna baadhi ya watu wanaingia, kuna baadhi ya watu wanatoka. Changamoto ipo wapi? Lakini nyinyi bado mnaendelea kuwepo. Hebu tupe changamoto ambazo nawafanya watu wengine waweze kutoka katika tasnia ya uchekeshaji.
Kuna mchekeshaji ambaye anakuwa ni kipaji yake, ana uwezo wa kusalisha maneno, ana uwezo wa ile creativity capacity ya kwake ni kubwa, yani nikisema kwa Kimasai creativity ya capacity ni kubwa. Na kuna mchekeshaji ambaye anaweza akakaa pahala akasikia neno inasemwa ya kuchekesha, akaibeba akaenda akarekodi ile neno ikatembea. Kama ni idea anaipata pahala ikawa na kiwango kubwa ikatembea sana, alafu kutoa ingine tena ikawa hamna, na biashara ikakwisha hapa hapo. Kwa mfano mzuri, hata kwenye mtandio ya jamii kuna wachekeshaji wengi sana inikuja, anafanya kitu moja hivi watu wanaamka dunia mzima, yani kama ni Tanzania wote kila pahala wanamsema yeye tu. Wiki tatu chali hawezi tena kutoa kitu kingine. Hata kwenye muziki Mtu anatoa ngoma moja na anashindwa kusalisha ingine kwa sababu ile ni ngoma labda amesikia melody kwa mtu, ameona mtu ameandika na yeye akaichukua akaenda akatoa.
Wasanii wa namna hiyo huwa wanakosea sehemu hiyo ambapo hawaji kuwashirikisha nyinyi au nyinyi hamtoi ushirikiano kwake.
Kuja kutusirikiza sisi tuna tofauti kubwa sana. Kwa wasanii ambaye sisi ambaye tunakaa kwenye game na kuweza kupata majina pahala fulani, tunatofautiana tabia. Kwa mfano mimi msanii mdogo akikuja kwangu, siwezi kukataa kusema naye kwa sababu kwa vijana ambao wanapitia kwenye mkono yetu sisi tukasema nao vizuri, hatujui kesho watakuwa wakina nani. Na kuna wengine ambao sisi tunakaa nao vizuri, leo wanakuja kukua madirekta wakubwa, wanakuwa wana vipindi vikubwa na hata nje ya mataifa ingine, alafu wanakumbuka na brasa yangu iko pahala fulani. Fasita mnakuwa mnawasiliana, anaweza akakupa mawazo mzuri kwamba kaka, game inabadilika sasa hivi, inatoka kwenye analog inaenda digital, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kama mimi na mfano mmoja mzuri sana, nina mdogo wangu mmoja, mimi amekaa na yeye sana, tunashauriana makati niko Vituko Show, nazunguka naye kwenye kambi kila pahala naenda ni naye, tunapiga mastori, namwambia we, yeye alikuwa ni mkali sana kwenye masuala ya kuingia kwenye kompyuta na kucheza na kodi ya kutengeneza website na kufanya nini, anaitwa Omi4K. Akawa anaweza alitengeneza website yangu ilikuwa inaitwa masainyotambovu.com. Ilienda mpaka ikafika na viewers wakafika milioni 6 kipindi ile. Akawa yeye anaendesha ile, anaendesha ile. Niko naye. Nikakaa naye vizuri tu. Usiku mimi nimelala, nikigeuka hivi naona yeye yuko kwenye laptop. Namwambia, mbona ulali? Anasema, bro, nyamwasa, mimi nacheza na hii kompyuta mpaka nijue mwisho wake. Siku moja naingia kwenye mtandao hivi naona mtu tuna chat ameposti kitu, imekuja video, naangalia yuko na iPhone chaka chaka. Ndo anamchutia anafanyaje South Africa. Mara naona picha nyingine yuko Ikulu na rais nini na nini Afrika ya Kusini. Na mpaka sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye ni kipaumbele sana kwenye maisha ya sanaa yangu, kwa sababu anakuwa anaweza kunishauri vitu ya sasa hivi kwamba kaka, fanya hivi, fanya hivi, kwa sababu sasa hivi game inabadilika, inatoka kule tulikuwa tunatakiwa tuende kule. Na ndio maana nafanya vitu vingine hata kwenye mitandao ya jamii, ananishauri toa hii, weka hii, fanya hii, fanya hii, fanya hii. Kwa hiyo namna ambayo unahisi na ugatu, ndio kama leo mimi na Bambo na Mtanga na Kingwendu walikaa na kina Nova wanekaa na mimi vizuri, na leo nikikaa pahala hivi na uwezo wa kukaa nao tukashauriana mambo ya maisha vizuri tu. Usisahau mtu mdogo kwa sababu wewe uko pahala fulani, kwa sababu haujui kesho ile mtu itakuwa nani.
Bwana, hilo ni somo zuri sana, na kwa vijana, kwa wazee pia wameweza kujifunza kupitia wewe. Kuna changamoto fulani hivi ambazo ulikuwa unazipata ukiwa ndani ya uchekeshaji. Kuna baadhi ya wasanii wameweza kutoweka mkiwa ndi waigizaji pamoja. Kuna msanii yupi ambaye kwa upande wako baada tu ya kufariki, yani huyu alikutoa machozi sana kutokana na uwepo wake kwenu?
Mimi kifo ambaye ilinisikitisha sana ya marehemu King Majuto, kwa sababu ni mzee tulikuwa naye kwenye kasi katika mzunguko, alikuwa anaandika ile mastori yote inye gwedegwede, vyumba vimejaa, na kwenye inye gwedegwede ilikuwa ni idea ilitoa, lakini tukawa tunabuni wenyewe sini, unatengeneza mwenyewe kwenye akili yako unacheza. Lakini kutoka hapo akatengeneza, akawa na hizi mastori, sijui pedeshe Majuto, vyumba vimejaa, sijui chupa, kuna kazi mingi, sijui houseboy nimecheza mimi, Sharo Milionea na Ringo na yeye mwenyewe na Mwita Maranya. Ule mzee alikuwa ni mtu ambaye tumekaa naye sisi kambini kwa miaka mingi sana, na ameweza kusababisha mimi kufika hapa kwa hatua nyingine, kwa sababu nikikuwa naye hivi akicheza na mimi anafanya vitu mzuri sana, alafu yeye ni mkubwa na alitukusanya akacheza na sisi vizuri tu, anatuandikia mastori tunacheza. Ndio maana kufika hivi sasa ile kuja kukatika, japo makati yanakufa sikuwa naye kwenye game, mimi nilikuwa na barabara ya kwangu, lakini nakumbuka mazingira ile ambayo nimekaa naye. Na msiba ingine iliniumiza sana ni ya marehemu Baba Kundambanda. Alikuwa ni mtu ambaye kwenye kambi ilikuwa nakaa naye pamoja mpaka wakawa wananiita wao wengine wakawa wananiita babu. Babu.
Kwa nini? Wanasema nakaa na mtu ambaye umri yake ni kubwa na mimi akili yangu inakuwa ya wazee, wanaita babu. Alikuwa ananisauli vitu, ananiambia mdogo wangu, kipindi usikule pombe kwa sababu ilikuwa kuna makati naweza zinatokea, unajua ilikuwa inatoka ile ofa, unafuatwa na gari kwenda spala hivi nini nini. Akanisauli, nikaachana na hiyo maneno. Nikakaa kwenye mazingara fulani, nikawa nakwepa hiyo, nakunywa juisi na maji nini safi. Nikawa nakumbuka. Sasa siku moja alikuwa anaumwa yuko Mtwara kabla ya kukufa. Mimi ilikuwa natokea Lita kule, nimefuatilia cheti ya kusaliwa ya mtoto yangu. Makati narudi niko njiani, akanitwangia simu, nikaambia naendesha gari, nikipaki nitakupigia. Akasema, utasahau, kuna kitu nataka nikuambie, utasahau. We tuongee. Nikamwambia naendesha gari. Na hiyo nilikuwa naenda hivi, nafika pale napita hapa Selander Bridge. Nikamwambia ngoja ninyorose, nikifika nikipaki tu na kutwangia. Nikaenda nikafika nikasahau kwa sababu mambo ilikuwa mingi. Kesho yake naona kwenye Facebook Kundambanda imekufa dunia. Sasa sijui hata ilitaka iseme nini. Ile ni kitu ambayo ilinitoa sana machozi mpaka kesho na siwezi kusahau hiyo.
Aisee, pole sana.
Asante kweli.
Kuna msanii upi wa Bongo Flava? Nadhani unayosikiliza nyimbo za Bongo Flava, ni mmoja wa wasanii ambao wapo upande wa pili. Msanii upi wa Bongo Flava ambaye kwa upande wako akitoa ngoma ukawii kuisikiliza kwa muda huo huo? Kwa nini Marioo?
Marioo anaimba muziki kama hataki. Na mimi napenda sana wanamuziki ambao wanaimba kama wataki. Kwa mfano kama hapa ukivuka mto, kama ukivuka mto hapa ng'ambo hapa Ulaya Mariakani, nilikuwa napenda sana Lil Wayne sababu anaimba kama hataki. Yaani hajikasi sana, anaimba kama hataki hataki tu, lakini kumbe anataka. Yaani anakuwa hataki kumbe anataka. Na hata Marioo kuna muda anaimba kama anataka lakini kama hataki, na huku biti inaenda, maneno ni chache lakini kila neno inagusa kitu kubwa. Anasema bia tamu, kuna wale wanapiga bia wanaona ni tamu. Anakuja anagusa mahusiano kidogo, anasema kichwa inavurugwa na mama. Anatoka hapo anaenda anagusa kazini.